Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Mimi naitwa Merciful Munu na hii ni Jamvi News. Album za muziki ni miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wengi wamekuwa na dream ya kuvifanya kwenye maisha yao. Hapa Tanzania pia tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakifanya album za muziki. Vanessa Mdee na Money Monday, Diamond Platnumz na Boy from Tandale na Vikenzo pia na Above in a Minute ni miongoni mwa wasanii ambao wamebamba sana na album zao za muziki, lakini pia kuwa influence watu wengine kutoa album za muziki, ambapo kwa sasa hivi idadi kubwa sana ya wasanii kila mmoja anazungumza kwamba natoa album yangu, natoa album yangu, natoa album yangu. Lakini miongoni mwa ambao wanatarajia kutoa album zao ni pamoja na miongoni mwa watu ambao waliuwakilisha sana muziki wa Bongo Flava kimataifa, Cpwaa, akiwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuanza kupigwa kwenye vituo kama Trace pamoja na MTV Africa na kutambulisha vyema muziki wa Bongo Flava kwenye ramani ya dunia.
Kwa hiyo nikimaliza hapa nikisha launch da, nadhani Arusha itakuwa ni second location nikilaunch album yangu ya pili. Kwa hiyo wakae tayari kwa ajili ya Cpwaa na kila kitu na kazi mpya, lazima nije huko. Album kwa sasa hivi ni mapema sana kutaja jina, kwa hiyo watu wasubiri, lakini itakuwa na nyimbo 12.
Speaking of albums, baada ya kuona album kubwa za wanamuziki kama Jay-Z na Beyonce, Kanye West pamoja na wengine, album ya mwanamuziki Drake ambayo inatarajiwa kutoka mwezi huu wa June ya Scorpion imekuwa na twist kidogo, ambapo inatarajiwa kuwa na side A pamoja na side B, jambo ambalo linatajwa kwamba litaongeza zaidi faida kwenye albamu yake hiyo ya Scorpion ambayo inatarajiwa kutoka mwishoni mwa mwezi huu wa sita. Niambie tu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na mtandao wa Instagram kwamba tatizo letu ni nini? Kwa nini wasanii wetu wa Kitanzania wao hawanufaiki na album zao za muziki kwa level ile ambayo tunaona wasanii wengine ambao kwenye nchi zimeendelea kama Afrika Kusini, Marekani pamoja na barani Ulaya wamekuwa wakifanikiwa kwa level hiyo? Mi naitwa Merciful Munu na hii ni Jamvi News.